Ya ugonjwa wa corona ambayo ilisababisha uchumi wa Kenya na uchumi wa dunia uharibike. Miaka miwili na nusu baadaye, serikali ya William Ruto imejaribu iwezavyo kupambana na uchumi wetu, kujaribu kupunguza gharama ya maisha. Na niko hapa kuwatangazia ya kwamba mahali tulikuta bei ya bidhaa fulani sio mahali iko leo, imeteremka kiasi, hata kama bado tunasukuma iteremke zaidi, lakini kuna kiasi ambayo tumefanikiwa, na hiyo safari imebaki, tutaendelesha hiyo campaign ya kupunguza kwa bei ya bidhaa muhimu. Ile unga ilikuwa imefika pale 250, sasa iko 160, 165. Ilikuwa hata imeshuka zaidi, lakini mwezi mmoja sasa umefika, imeanza kuonyesha dalili ya kupanda. Last week Rais ametoa maagizo kwa Wizara ya Kilimo ichukue hatua fulani. Hata kama unga haijarudi 250, bado 165 ni bei ghali. Tungetaka kusukuma hiyo bei iteremke ifike 120 hata 100 kuendelea mbele. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachie jamani, ya kupunguza bei ya unga? Ile petroli ambayo ilikuwa shilingi 217, kila mwezi mumesikia serikali ikitangaza petroli imeshuka kwa shilingi 3, shilingi 5, shilingi 2, shilingi 1, shilingi 7. Kati ya 2022 Septemba na sasa takriban tumepunguza bei ya petroli kwa takriban shilingi 43 kutoka 217 sasa iko 174, na bado tunasukuma hiyo bei ya petroli iendelee kushuka ili mwananchi asiumizwe na gharama ya maisha. Shilingi ya Kenya ilikuwa haina nguvu kabisa 2022 Septemba, na ile miezi ilifuatilia hapo kabla hatuja settle, shilingi ya Kenya ulikuwa unahitaji shilingi 167 kupata dola moja ya Marekani. Lakini kupitia juhudi za serikali hii tumeimarisha nguvu ya shilingi ya Kenya kiasi, na kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, over one year now, shilingi ya Kenya imedhibitika, imepata nguvu dhidi ya dola ya Marekani, na shilingi moja, dola moja sasa imekatalia hapo 128, 129 for the last one year. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba imepata nguvu maradufu ikilinganishwa na dola ya Marekani. We found it at 167, now it's at 127, 128, 129. Na bado tunaendelea kuimarisha nguvu ya shilingi yetu ya Kenya. Na mnajua shirika la fedha duniani IMF limesema katika miaka miwili ambayo imepita, uchumi wa Kenya kwa jumla umesonga kiasi kidogo, kwa sababu 2022 Kenya iliorodheshwa kuwa uchumi namba 8 katika bara la Afrika. Lakini sasa hiyo namba 8 ya 2022, William Ruto na serikali yake amesongesha Kenya nafasi 2 mbele, na sasa Kenya imeorodheshwa mwezi uliopita kuwa ni taifa ambao uchumi wake ni namba 6 Afrika, na imepita nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola ambazo zilikuwa mbele zetu. Kwa hivyo tuko safarini, sio ati tumefika, bado tutasongesha uchumi mbele. Kenya iingie namba 5, namba 4, namba 3, ikisonga mpaka siku moja tuko na matumaini taifa la Kenya litakuwa uchumi bora katika bara la Afrika. Jambo la pili, tukasema ya kwamba watu wengi ni wakulima, na kwa hivyo ndio unaona tunakazana ili tuhakikishe ya kwamba kilimo katika taifa letu la Kenya kimepanuka. Mambo ya mahindi, mambo ya sukari, kahawa, majani chai na kadhalika.
Na njia moja ambayo tumetumia kuimarisha uzalishaji wa mahindi ni kwa kutoa fertilizer ama mbolea ya ruzuku ambayo tumepunguza bei kutoka shilingi 7,000. 2022 mbolea mfuko moja ilikuwa ina gharimu mkulima shilingi 7,000, lakini tumeweka pesa ya serikali kupunguza hiyo bei ikatoka 7,000 ikakuwa 2,500. Hiyo kupunguza mbolea, bei ya mbolea ndio imesababisha bei ya unga kushuka, kwa sababu bei ya unga imeshukishwa na gharama na vile mbolea ya serikali ya ruzuku imetolewa, bidii ya mkulima na mvua ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo ya kilimo tunakazana, maziwa, wale ambao wanafuga ng'ombe, maziwa ipate bei zaidi. Tulikuta maziwa lita moja ilikuwa inanunuliwa na KCC shilingi 33, 34, tumeongeza imefika 50, na bado tunasonga mbele kuhakikisha kwamba hiyo bei imeimarika tunavyosonga mbele. Kwa hivyo kilimo ni muhimu kwa sababu watu wengi mashinani wanategemea kilimo cha chakula, kilimo cha mifugo ili kujipatia riziki. Jambo la tatu, tukasema ya kwamba wale wananchi wengi ambao sio wakulima ni wanabiashara ndogo ndogo huku mashinani. Riziki yao inatoka katika biashara ndogo ndogo mashinani. Ndio tumesema kwa mfano, ili kuweka nguvu wanabiashara wadogo wadogo, tumeweka mbinu kadhaa. Mbinu moja ni ya kujenga masoko. Hili mama mboga, wachuuzi na wanabiashara wadogo wadogo mashinani waache kuuza bidhaa zao na kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi na kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya magari, kwa sababu hakuna masoko. Ndio unaona ya kwamba tuko na program ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika sehemu zote za Jamhuri ya Kenya. Hapa Kitui tuko na soko ya Ithiani ambayo inajengwa hapa, tutajenga hapa Kitui Central. Na pia tuko na soko ya Kamuongo, tuko na soko ingine ya Kisase, tuko na soko ingine ya Kakongo, tuko na masoko mingi. Na tumeambia waheshimiwa, akiwemo mheshimiwa wa hapa, tuambieni wapi mungetaka tujenge masoko zaidi, ili kina mama mboga, kina wachuuzi, wakulima wadogo wadogo waache kuuza bidhaa zao huko na kuhangaika na kufukuzwa na kanzo, wawe na mahali pazuri pako na heshima pa kuuza bidhaa zao. Tuendelee na hiyo kazi jameni, tujengee wakulima wadogo wadogo masoko. Kila soko iko na mahali pazuri pa kuuza bidhaa, ghorofa ya chini pale, mama mboga wako pale, wachuuzi wale wanauza mali mali wako pale, na iko na cold room kila soko, ikiwemo hii tunajenga hapa ya Ithiani. Kila hiyo itakuwa pia na sehemu ya cold room ama barafu, mahali mama ambaye anauza sukuma wiki na nyanya, kama hiyo stock haitaisha, hiyo cold room ni ya kuhifadhi ile nyanya isioze, iuzwe leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itakwisha. Tuendelee tusiendelee jameni? Vile vile kila soko iko na chumba maalum cha kina mama ambao wako na watoto wadogo. Kama mama amepata mtoto na mtoto bado ni mdogo, hiyo isiharibu biashara yake, asikae nyumbani na biashara yake ikwame. Iko na mother's room kwa hiyo market. Hiyo mother's room watoto wote wadogo watakaa pale, kuna mtu wa kuwatunza, ule anawatunza, wanacheza pale playing area. Mama ako pale sokoni anauza bidhaa. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia mother's room, ana sort out mtoto, anakuja anaendelea na kuuza nyanya yake. Wamama oye! Wamama oye!
Si mtoto ni baraka jameni? Si mtoto ni baraka? Mbona ni akina mama peke yao wanasema mtoto ni baraka? Nyinyi wanaume, kwani hao watoto si ni wetu jameni? Si sisi ndio tunafanya ile maneno? So mtoto ni baraka kwetu zote, wanaume kwa wanawake. Kweli si kweli jameni? Kwa hivyo tutakuwa na dignified trading. Mama wetu wako na mother's room, iko cold room ya kuhifadhi stock, na ghorofa ya juu tumewekea vijana wetu ambao wanaelewa mambo ya mtandao mahali ya kufanya biashara ya kisasa inaitwa e-commerce, na mahali ya kujitafutia ajira mtandaoni. Vijana wengi wanajua bora wapate kompyuta na mtandao, wanajua kuna ajira nyingi wanaweza kutafuta pale mtandaoni na kupata pesa. Lakini vijana wengi hawana kompyuta, hawawezi kumudu kompyuta, hawawezi kumudu internet ama bundles. Ndio tumesema kila soko iwe na ICT hub. Hapo ICT hub serikali itaweka kompyuta 100 za bure. Serikali iweke mtandao ya bure. Kijana aende pale, aingie mtandaoni, afanye biashara ya kisasa ya mtandao, atafute wateja na pia atafute ajira. Iko ajira nyingi pale, kama app developer, kama website developer, kama transcriber, kama foreign exchange trader. Hapo mtandaoni, bora kijana apate kompyuta na mtandao, kuna kazi mtandaoni. Ndio tuwache kuachilia vijana wetu kukaa kwa market pale sokoni, mtaani, hawana matumaini, hawana kazi, ati wanangojea mwanasiasa aje awapatie shilingi 100 ndio wapigie kelele mpinzani wake. Lazima tuwapatie vijana wetu matumaini, na hii kazi mtandaoni ni njia moja ya kuleta ajira. Jambo la nne, tumesema ya kwamba lazima tutafute namna zote za kutafuta mapato na ajira, sana sana kwa vijana. Njia moja ya kutafuta ajira ni hiyo nimesema, ya kutafuta kazi mtandaoni, na hiyo tunajenga ICT hub ama mahabara ya kompyuta 1450 Kenya mzima, ili vijana waingie pale mtandaoni wajitafutie riziki, wawache kutumia bundles na kutumia simu zao. Na mimi nawasihi vijana kwa heshima, sio kwa lazima, kwa heshima. Mimi nikiwa mzee, nikiwa kiongozi, nawasihi, mtandao ikipatikana, kompyuta ikipatikana na internet, usiende pale ati kutumia ile kompyuta kutukana MCA ama mbunge ama sijui nani ama rais ama governor. Wewe enda pale, jitafutie riziki, tafuta ajira pale, tafuta biashara na hiyo mtandao. Kama hutaki kiongozi fulani, ngoja siku ya kura, utapiga kura ya kumuondoa. Kweli si kweli vijana? Vijana oye! Vijana oye! Tunaelewana vijana? Alafu wale ambao hawawezi fanya mambo ya mtandao, tumekuja na Affordable Housing Program. Hii Affordable Housing Program ama mpango wa kujenga nyumba za bei nafuu iko na faida tatu. Faida ya kwanza, inawezesha wananchi wengi ambao hawangeweza kumudu bei ya nyumba at market rates kupata nyumba ya bei nafuu. Jambo la pili, hii mpango wa kujenga manyumba ya bei nafuu inatusaidia kufufua uchumi, sekta ya construction ama sekta ya ujenzi. Wale wanauza mchanga, kokoto, mawe ya kware, wale wanauza mabati, misumari, simiti, hiyo sekta hii program ya affordable housing inafufua Na hizo biashara zikipata nafasi nyingi ya kuuza vile bidhaa, mchanga, hii simiti na mabati na mawe, zitaajiri vijana zaidi. Kwa hivyo affordable housing inainua uchumi kupitia sekta ya ujenzi na inaongeza nafasi ya kazi. Sasa hivi tunavyoongea, program ya affordable housing inaajiri kwa sasa vijana zaidi ya 250,000. 250,000 young people across Kenya are employed in different affordable housing and market construction sites across the country. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya kubuni nafasi ya kazi, kwa sababu kuna vijana pale wanafanya kazi kama seremala, wengine ni fundi, wengine ni watu ya mkono, wengine ni engineer, wengine ni architect, mwingine ni quantity surveyor, mwingine ni carpenter, electrician, plumber, mtu ya mkono, kila mtu ako kwa mjengo. From the degree holders to wale watu ambaye wanasaidia mafundi. 250,000 young people are already engaged in that program. It's one of our job creation initiatives. Na usijali, hiyo mjengo ikiisha, iko mjengo ingine. Hiyo mjengo ya pili ikiisha, iko ya tatu. Ya tatu ikiisha, iko kazi ingine tutakuwa tumebuni kama serikali. Msijali, fanya ile kazi iko saa hii, kesho Mungu atafungua njia ingine na serikali inakazana kutafuta nafasi za kazi katika taifa letu la Kenya. Kuna watu unasikia wanaongea huko kwa madharau, wanasema kazi ya mjengo si kazi. Si jameni, sisi watu ya UDA na Kenya Kwanza, si tulisema kazi ni kazi? Wea ni wea. Katigo? Si kazi ni kazi jameni? Ile kazi iko fanya saa hii, kesho kutakuwa na kazi ingine. Na bora wewe kijana mzee, bora kazi inakupatia riziki ya jioni, unaenda nyumbani na shilingi 1,000. Hiyo ni afadhali kuliko kukaa bila kazi. Vile vile tuna program ambayo ilikuwa imesimama miaka mingi huko nyuma kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana zamani, ikaitwa Kazi Mtaani baadaye. Sasa tumeirudisha, tunaita Climate Works, Kazi Mtaani. Na rais ametangaza siku ya Madaraka akiwa Homa Bay, na tumeanza kusajili vijana kutoka tarehe 3 Juni. Iko portal ambao vijana wanaregister kaunti zote 47, wale ambao wangetaka kuhusika katika Kazi Mtaani Climate Works, ambayo itaajiri vijana zaidi ya 110,000, 110,000 young people will be employed through Climate Works Kazi Mtaani kila kaunti, ikiwemo kaunti yetu ya Kitui hapa. Turudishe hiyo Climate Works Kazi Mtaani jameni, vijana wetu ndio wapate mahali pa kupata riziki. Vile vile hiyo Kazi Mtaani tulikuwa tumeanza huko Nairobi October, and it's doing wonders. We have already engaged 20,000 young people in Nairobi. We added another 20,000. So we are rolling it across the country. Na hata hiyo idadi ya 110,000 tutaongeza tukienda mbele, ili vijana wengi wapate kazi, kutengeneza barabara, kupanda miti, kusafisha mito na kutengeneza mazingira yetu na kusafisha miji yetu. Kwa hivyo tunaendelea kubuni nafasi za kazi. Wale vijana wanapata kazi ng'ambo, tuko na program ya kazi majuu. Mahali kijana wewe utapata kazi, enda ufanye. Wachana na wale wanaongea. Ukienda pale upate kazi ng'ambo, popote pale, kama ni Dubai ama Amerika ama Germany, enda fanya kazi, tuma pesa nyumbani, wekeza nyumbani. Baada ya miaka 5 6, pesa ikitosha, njoo rudi nyumbani, endelea na biashara, tuendelee kujenga nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko na program ya kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa ground. Kwa sababu hiyo ya affordable housing na Climate Works, hiyo ni kazi kwa ground. Na pia kazi kwa ground tunaajiri watoto wetu pia kwa serikali. Si juzi kulikuwa na ajira ya prison.
Ilikuwa hapa juzi tuliajiri KWS walimu. Hakuna serikali imeajiri walimu wengi kuliko serikali ya William Ruto in 2 years. Wale wanajua, na najua wengi wenu hapa mko na mtu ambaye ni mwalimu, atakuambia hapo nyuma serikali ilikuwa inaajiri walimu 4,000 kila mwaka ama 5,000. Lakini William Ruto katika miaka miwili hii serikali imeajiri walimu 76,000 in 2 years. In December, we will employ another 24,000 to bring the total to 100,000. Na tulikuwa tumesema katika manifesto ya Kenya Kwanza tutaajiri walimu 116,000 in 5 years. Already in 2.5 years, we've done 76,000 and we will reach 100,000 mark by January. Kwa hivyo tunatafuta nafasi za kazi anywhere. Walimu, prison, hata ya polisi inakuja next month, wengine affordable housing, wengine kazi mtandaoni, wengine climate works, wengine kazi majuu. Tuendelee ndio vijana wengi wapate nafasi ya kazi. Jambo la tano, afya. Mnajua ya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa na mfumo wa afya wa NHIF. Na NHIF haungekubaliwa kujisajili kuwa na kadi ya NHIF kama hauna kazi, kama hauna payslip, kama hauna biashara ambayo inaweza onyesha unapatanga pesa ngapi kwa mwezi. Ndio umeona tumekuwa na watu milioni 8 Kenya nzima. Out of 55 million, only 8 million Kenyans had NHIF medical cover. Sasa sisi tumesema tungetaka kila Mkenya awe na kadi ya afya, na tulisema wakati wa kampeni, na tumeanza kutimiza, na tumeanza kusajilisha Wakenya wote. Mujisajili kwa mfumo wa afya, mupate bima ya afya. Afadhali uwe na bima ya afya ambayo inalipa kiasi kikubwa cha bill kuliko kutokuwa na bima yoyote. Na kwa hivyo hii Taifa Care ambaye ni SHA, tumesajili watu wengi. Sio lazima uwe na kazi, hata mwenye hana kazi, mwenye hana biashara, kujisajilisha ni bure. Utaambiwa utalipa pesa ngapi kulingana na mapato yako, na kama huna mapato yoyote, serikali ya Kenya itakulipia ndio ukuwe na kadi ya afya ya SHA. Mimi nawashukuru wa Kenya kwa sasa hivi nimeambiwa wakati nakuja hapa tumefikisha Wakenya milioni 23.6 ambao wamejisajili. 23.6 million Kenyans have registered by today. Tunataka ifike 30 million, 40 million, 50 million, 55 million. Kila mzee, kila mama, kila kijana, kila mtoto awe na bima ya afya ili kusimamia ukiwa mgonjwa. Sisi tumeandika kama serikali tukishirikiana na serikali za kaunti, Community Health Promoters 110,000, 110,000 CHPs ambao wanapima pressure huko nyumbani, wanakusaidia magonjwa mengine yasikudhuru kabla kujua, wanakuja kwako nyumbani. Siko CHPs hapa, siko Community Health Promoters hapa. Hawa wanatusaidia sana, na hiyo ni effort ya the Ruto administration in collaboration with the county government across the country. Jambo la sita, masomo. Mnajua tulikuwa na shida ya CBC. Rais Ruto amenyorosha ile matatizo ilikuwa hapo ya CBC ya mtaalo ama curriculum. Na next year watoto wetu wataanza kuingia senior school grade 10, and we hope there will be a seamless transition. Tunajenga laboratory kwa ile shule ambazo hazina laboratory, tunaajiri walimu wa kutosha na tumetengeneza curriculum ndio isiumize watoto sana ama kupatia mzazi mzigo mwingi, na bali walimu wanapaswa kuwa ndio wanafundisha watoto. Tunaendelea kuboresha mambo ya Hapo kwa funding ya university ndio watoto wote wapate elimu ambayo inafaa. Na hapo nikiwa hapo kupitia program ambayo tunajenga ya manyumba, tunajengea watoto wetu wote ambao wako vyuo vikuu na wale wako katika vyuo vya anuai, tunawajengea hostels, affordable hostels karibu na mauniversity, karibu na shule zao, karibu na taasisi zao. Watoto wawache kukaa huko mitaani, wanaingizwa kwa bangi na madawa ya kulevya, wasome wakiwa katika nafasi nzuri na environment nzuri, ndio wapite mitihani, ndio wakuje watusaidie sisi wazazi na wataidie nchi yetu ya Kenya. Hapa Kitui tumeanza program ya kujenga kwa South East University SEU main campus. Tutawajengea watoto vyumba vya kulala 900 units ambayo inagharimu bilioni 2 shilingi ya Kenya. Hiyo ni main campus pale kwa Vonza. Hapa Kitui campus ya SEU ama Southeastern University tutajenga vyumba vingine ama nyumba zingine 900 ambayo itagharimu serikali ya Kenya another 2 billion shillings. Hapo shule inaitwa Mwingi Teachers College, 900 units, 2 billion shillings. Hapa Kitui Teachers College, 900 units, 2 billion shillings. Hii KMTC campus ya Kitui, we are putting up 300 units at a cost of 1.3 billion shillings. Ile campus ya KMTC ya Mutomo, we are putting up 600 units, 1.3 billion shillings. Hapa Kewi campus, si kuna campus ya Kewi hapa, Kenya Water Institute campus, we are putting up also 300 units at a cost of 600 million shillings. Pale Tseikuru TTI, 300 units at a cost of 600 million shillings. Ile St. Paul, ile St. John Paul II Institute pia 300 units, 600 million shillings. Hiyo pesa yote inakuja hapa Kitui hii. Watoto watapata nafasi ya kuajiriwa katika hiyo mijengo. Watoto wetu watapata manyumba ya bei nafuu ya kuishi. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu walikuwa wanapinga hii kazi. Tuendelee naye ama tuache? Tuendelee mbele. Kwa hivyo that's what we are doing in education. And I can go on and on and on. Wacha tu niseme mambo mawili, jambo la 7 na 8, alafu nikamilishe. Because I can talk forever about what we are doing. Mi naona watu wengine wanazurura huko wanadanganya wananchi, ho, hakuna kitu inaendelea. Na wacha nikwambia watashikwa na heart attack siku ya kampeni ikifika, kwa sababu hii mambo yote itakuwa imekamilika. Na unajua Waswahili walisema njia ya muongo ni fupi. Unaweza danganya watu leo na kesho na next week, lakini siku ile uongo yako itatambulika, utawachwa exposed so badly. So msijali, wacha sisi tuendelee na kuchapa kazi. Wale wako na uongo wakae na uongo. Siku ya kiama, siku ya ukweli inakuja. Mimi nataka niseme hivi ya kwamba stima, kwa manifesto yetu tumesema ya kwamba stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Wacha nirudie, manifesto yetu imeandikwa hivi: stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Ndio tumeona tumeongeza pesa kwa stima hapa Kitui County. Tumeweka bilioni 2 sasa hivi kwa projects za stima za last mile katika kila constituency across Kitui County, a total of 2 billion shillings to connect an extra 16,000 homes with electricity.
Nimesema ya kwamba sasa hivi wajumbe wenu kwa constituency wanajua ni wapi tunaweka stima mashinani. Tumeweka projects za shilingi bilioni 2 za kuwekea watu ama manyumba 16,000 hapa Kitui County wapate stima. Haijalishi nyumba yako ni ya mawe, ni ya mbao, ni ya matope, nyumba ni nyumba na unahitaji stima. Vile tajiri yako na stima, hata wewe unapata stima. Tuendelee kuwekea wananchi stima? Tuendelee tusiendelee jameni? Kati ya hiyo 2 billion ya Kitui County ya kuconnect 16,000 households, Kitui Central hii constituency iko na milioni 200, na hiyo itasaidia nyumba 2,000 mpya hapa Kitui Central kuwekwa stima through the last mile connectivity program. Ya mwisho, barabara. Mnajua ya kwamba kwa sababu ya vile uchumi wetu ulikuwa umezoroteka, barabara nyingi zilikuwa zimekwama. Nataka tu nitaje kwa ufupi nikimalizia. Katika utawala ambao ulipita wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, kuna barabara moja kubwa walisukuma, ikatoka Kibwezi, ikakuja Mutomo, ikafika hapa Kitui. Na saa ile Rais Ruto amechukua hatamu kama rais wa nchi, hiyo barabara ya kilomita 225 ilikuwa inakamilika, lakini kuna jambo ilikuwa imebaki. Kuna watu wetu ambao walikuwa wameathiriwa na hiyo barabara, sehemu zao za ardhi zikaguswa na hiyo barabara, hawakuwa wamelipwa. Nataka niwaambie kwamba mwezi ambao umepita wa Mei, Rais ameamrisha shilingi milioni 800 kulipa fidia watu wetu wote wa Kitui ambao walikuwa wameathiriwa na hiyo barabara ili wapate fidia kupitia shirika la ardhi la National Land Commission. Nikiwa hapo kwa barabara, mnajua ya kwamba hiyo barabara kuna sehemu ilikuwa imebaki kwa siku Miwani Bondoni. Sasa hata hiyo rais amesema contractor apewe kazi. Nafikiri kama haikutangazwa 27th May, itatangazwa this month. I'll have to check, but I know a directive has been given for that section to be completed. Na hiyo section imeongezwa kilometers chache. Contractor amefika, PS ananiambia huyu PS Mweke, wapi makofi ya Mweke jameni? Unajua I wanted to be sure. Unajua sisi sio watu ya kuongea hivyo. I wanted to be sure contractor amefanya nini? Amefika. Na Mweke ananiambia contractor amefika. Huyu Mweke ni kijana wenu, hawezi kuambia mambo ambayo si kweli kwa sababu anakuja nyumbani kila Friday. Kweli si kweli jameni? Kwa hivyo hiyo barabara rais amesema ikamilishwe, na kuna kilomita tumeongeza hapo kwa hiyo project. Hizo kilomita tumeongeza zitatumiwa kuweka lami barabara za Kitui Town hapa ndani ya hii town, ndio ikuwe smart city. Tuweke Kitui Town lami, tuweke lami Kitui Town jameni. Mungetaka William Ruto aweke atandaze lami hapa Kitui Town? Wangapi wanasema tuweke lami hapa Kitui Town? Vile vile kulikuwa na barabara imekwama ile ya kwenda kule kwa ndugu yangu Kalonzo hapo Kamuwongo, barabara ikakatika hapo. Hiyo section ya Kamuwongo kwenda Kandwea, hiyo Kandwea Kamuwongo kilomita 13, Rais ameamrisha milioni 975, 975 million. Hiyo barabara already imepewa mkandarasi, itatengenezwa ndio ishikanishe hiyo section, ndio sasa tuende kuvuta hiyo lami kutoka Kyuso tupeleke kwa ndugu yetu Kalonzo, alafu tupeleke huko Tharaka. Kuna makosa iko hapo jameni? Iko makosa? Si tutapeleka mpaka Siaikuru ama ikwame hapo Kyuso? Si tupeleke mpaka Siaikuru?
Ifike Tseikuru. Wangapi wanasema ifike Tseikuru, ifike Tseikuru, ifike Tseikuru? Na sio Tseikuru peke yake. Ifike Kizazi, Usweni, si hapo di boundary yenu na Wadharaka. Ifike Usweni, isifike jameni. Ifike kwa, na ikifika ipite. Ama namna gani? Naona mbunge wa Tharaka hapa anasema ipite, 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 ipite. Bas, kwa hivyo mkiona my big brother Steve Kalonzo, umwambie ile kazi mimi nitafanya. Sababu na mimi niko na heshima na yeye sana. Hiyo nitafanya, tuwe na lami. Ama nyinyi hamtaki tuweke lami ya kuunganisha Kitui na Tharaka Nithi? Tujenge hiyo lami ipitie Tseikuru. Wacha nione wangapi wanasema lami ifike Tseikuru tena. Asante. Asanteni sana. Kwa hivyo najua Nimrod Mbai ako hapa, mbunge wa Kitui East. Tumepata barabara ingine pale ya kutoka Sombe kwenda Chuluni ambayo imetangazwa 27 May. Tutaenda kupeleka contractor huko, bado hajafika. Nilipata mmeweka pesa kidogo hapo ya kuanzia, na mimi wakati Mbai aliniambia vile walishirikiana na hao viongozi wakaweka ile pesa waliweka, mimi nikatumia nguvu kama naibu ya rais, I doubled that amount of money. Si nguvu ya serikali ni ya kusaidia wananchi jameni? So nimekuta kina Nimrod wameng'ang'ana, na mimi nikatumia ile nguvu niko nayo kama naibu wa rais kwa watu yetu wa Kitui wapate barabara na wapate pesa ya kutosha ya barabara. Vile vile, asante. Vile vile iko barabara nyingi. Nataka tu nitaje moja kwa sababu ziko zingine. Iko barabara rais amesema ijengwe. Mheshimiwa Rachel Nyamai Kaki atawaambia kule South, ambaye itatoka pale Ikutha kwenda Mutha kwenda mpaka kwa Vonza, ikipitia Kangangi, Kanyangi, hapo Kanyangi mpaka kwa Vonza 20 kilometers. Hiyo tutaweka lami at a cost of 1.2 billion shillings. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo njia. Kwa hivyo mimi nasema leo tumekuja hapa kwa sababu hiyo mambo yote tunafanya ya kusaidia wananchi, ya kuimarisha ukulima, ya kuimarisha barabara, ya kuimarisha stima, ya kuimarisha biashara. Hata sijataja kuna hii program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement, ya vijana, biashara za vijana ambazo tunatoa 50,000 shillings each for 70 businesses in every ward in the Republic of Kenya, ili vijana wapate pesa ya kufanya biashara. Wale wanafikiri tu, ni michango tu tunafanya, wajue iko program ya pesa ya serikali. Wachana na hii michango tunatumia pesa ya mfuko. Inaitwa Nyota. Nyota National Youth Opportunities Towards Advancement is a project that is giving 70 micro and small businesses, 70 micro and small businesses in every ward in Kenya, each getting 50,000 shillings to expand their businesses.
Hii stadium inajengwa hapa.
Na sio
Itafanyika the whole stadium.
ni Stadium, eh?
Madaraka Day. This field.
Okay. Bas, hiyo pesa ya biashara sio ya biashara kubwa kubwa, ni ya watu wadogo, ile tulisema bottom up. Mtu ako na kioski, mtu ako na saloon, mtu ako na kinyozi, mtu ako na carpentry shop, mtu ako na duka ya electrical wares, mtu ako na biashara kidogo, hata kama ni ya mkokoteni. Hao ndio watapewa 50,000, 70 businesses in every ward in the Republic of Kenya to expand their businesses. Na hiyo ndio inaitwa bottom, bottom, bottom. Hii Kenya ni ya sisi zote, hata kama uko chini, serikali ikazane iinue kila mtu.
Lakini tukingojea masoko ijengwe ndio mama mboga waingie pale na wachuuzi, tukingojea program ya Nyota ya kutoa grants kwa small businesses, ndio unaona tunatafuta pesa kidogo ya kusaidia vikundi ya vijana, kundi ya kina mama, ndio ile soko ikijengwa huyo mama mboga awe na stock ya kuingia kwa hiyo soko. Iko makosa ya kusaidia vikundi ya kina mama na vijana? Iko makosa jameni? Kwa maisia? Iko makosa? Hakuna makosa. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Mimi nimewaletea salamu za rais. Nilimwambia nakuja Kitui Central, akasema watu ya Kitui Central ni wazuri. Wale walimpigia kura anasema ni asante. Wale hawakumpigia siku ile ingine alisema watampigia siku ingine, ni asante. Sijui kama tumeelewana. Mmepokea salamu ya rais? Alisema wale walimpigia kura asanteni sana na mpigie tena wakati ukifika. Wale hawakumpigia safari ile, anawasihi siku ikifika mumkumbuke, mpigie kulingana na ile kazi atakuwa amewafanyia. Mtampigia kura siku hiyo ikifika kulingana na hii kazi anafanya, ile kazi atakuwa amefanya. Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais na wanasema ni two term. Wacha nione salamu ya rais na wanasema ni two term. Bas, kwa hivyo nimeambiwa na Mheshimiwa Nimrod nitangaze hii stadium ya Ithookwe. Hii Ithookwe Stadium imetangazwa. Najua mambo ni mengi, projects ni nyingi. Hii Ithookwe rais amesema itengenezwe stadium nzuri, talanta na vijana hapa wapate mahali pa kukuza vipeo vyao. Tuendelee na kazi, tusiendelee jameni? Kwa hivyo mimi nataka niseme rais anawapenda, sisi zote tunawapenda. Na mimi nataka niulize, si siku ya mashujaa tutakuwa area hapa hapa? So hii stadium itakuwa international standards by the time we come here. In the next few months this stadium will look like an international stadium. Na hiyo ni mali ya watu ya Kitui, itabaki hapa baada ya hiyo siku ya mashujaa. Hata hii airstrip, hii kiwanja ya ndege itatengenezwa na vijana wapate kazi kwa airstrip, wapate kazi katika kujenga kwa hii stadium. Si mnaona kuna kazi jameni? Iko kazi ama hakuna kazi jameni? Kwa hivyo rais atembee hapa asitembee, rais akuje asikuje, ya ukweli kana nkengano. Wacha nione wale wanasema rais akuja hapa, rais akuje, rais akuje, rais akuje. Na wakati anakuja, mimi nikuje na yeye ama nibaki? Hata mimi nikuje? Mundu wa musie. Nikuje nisikuje jameni? Hata mimi nimekaribishwa. Nilete rais tukiwa nao waheshimiwa. Wangapi wanasema hata deputy president afike hapa? Allah, very good. Allah. So rais amesema kwa ile heshima mmemfanyia na ile mtamfanyia, salamu yake sio salamu tu ya mdomo, iko salamu ya mitendo, na amenituma na shilingi, niseme nisiseme?